Naitwa Mudrik Muhibu, ni team captain wa KMKM.
Mudrik, mchezo kiujumla kwanza ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mgumu, mchezo ulikuwa mzuri. Timu zote zilikuwa zinahitaji matokeo. Tunashukuru kwa kupata matokeo.
Kwa matokeo ya leo ni dhahiri kwamba Polisi tayari imejihakikishia kushuka daraja na imeshuka daraja katika timu ya vikosi, kitu ambacho wingi walikuwa wanasema kwamba timu za vikosi zina mikakati ya kubebana na kupeana pointi ili wabakie daraja. Labda kiupande wako umekuwa mchezaji katika mchezo wa leo, ni kapteni. Kabla ya kucheza mchezo huu, walimu labda waliwaeleza lipi wakati mnakuja kukumbana na timu ya kikosi mwenzenu?
Kabla ya kuzungumzia Polisi, tutazungumzia sisi. Sisi tuna mikakati ya kupata pointi tatu. Hatuangalii labda kikosi, hatuangalii labda nani. Mikakati yetu sisi ni kupata pointi tatu. Na tunashukuru kuzipata pointi tatu. Kama ukizungumzia Polisi ya kushuka, maandalizi yake tunaweza tukasema ligi ngumu, ligi lazima zipatikane timu bingwa, ipatikane na timu ambazo zinashuka. Kwa hiyo sisi kumfunga Polisi si kwamba kumkandamiza, kumshusha, ni katika njia kutafuta ubingwa.
Labda kwa upande wenu haikuwa ya vigumu kucheza na Polisi wakati mnajua kwamba leo tukimfunga Polisi ni kweli sisi binafsi tutakuwa tunaenda sehemu fulani, lakini na yeye itakuwa anaanguka. Labda kiwachezaji na upande wa benchi la ufundi halikuwapa tabu ili jambo leo?
Mechi ilikuwa sisi tunahitaji sana kuliko hata yeye Polisi nadhani. Unajua kushuka mengine, lakini kuwa champion ni kitu kikubwa. Mechi ilikuwa tunahitaji kuliko yeye alivyohitaji mechi. Na umeiona mechi imeamulika kwa goli 1-0. Ni mechi ngumu ilikuwa. Yeye anataka kujinusuru, sisi tunataka champion. Kwa sababu hatuwezi kuwa mabingwa kama hatujamfunga na huyu Polisi.
Ligi kuu ya Zanzibar msimu huu, nadhani wewe ni mwenyeji wa ligi, umecheza ligi nyingi kabisa. Kiujumla ligi kiufupi ikoje msimu huu?
Ligi ngumu, ligi tunapenda ushindani, ushindani mkubwa. Ligi imekuwa na ushindani mkubwa sana. Ligi ngumu, ligi kila timu imejipanga. Ligi ngumu ina ushindani na iko vizuri, na kila siku zikienda mbele, ikiwa hivi hivi itazidi kuwa bora na itazidi kupata wachezaji bora. Ligi nzuri mara hii.
Mtazamo wako labda uongozi uliopo madarakani pamoja na udhamini uliopo, unahisi ni chachu ya ligi kwa hivi?
Hicho kiasilimia kubwa. Ligi bila ushindani, bila kuwepo chochote, na kwa sio ligi bora. Ligi inahitaji vitu kwa sababu tunacheza mpira kwa ajili ya kupata maslahi fulani. Kwa hiyo ligi ikiwa na udhamini, ikipata na masponsa wakubwa, inazidi kuwa kubwa. Ligi ni udhamini.
Neno lako labda kwa kamanda wa KMKM.
Neno langu kwa bosi wetu wa KMKM, atuangalie sana vijana wake, tunapambana sana. Kwa hiyo sema macho yetu yote hapo kwake. Sisi tunafanya kazi kwa ajili yake, kwa hiyo na yeye awe anatuona vijana wake. Tutafurahi sana akituona mara hii tunapofanikiwa kuchukua ubingwa huu.
Wanasema askari hapongezwi kwa pesa. Je, una wito gani kwa kamanda wa KMKM juu ya kuboresha mabega yenu kama mtampelekea ubingwa pale?
Sio wito wetu kwa kamanda, yeye ndo anaona kitu gani cha kufanya kwetu sisi. Atuforce atupe hichi au tupate hichi, yeye ndo anaona, na yeye kama mkuu atajua vipi vya kutupongeza sisi.
Je, kuifunga Polisi leo umedhihirisha kwamba KMKM nayo ni jeshi la polisi lilokimilia?
Kwenye football sisi tuko imara kuliko vikosi vingine vyote nahisi.